Nilikuja kuomba kura maeneo kule, na nilipokuja niliongea na watu walikuwa wachache, lakini miongoni mwa ahadi niliyoitoa ni ilikuwa mbili. Ahadi ya kwanza katika mtaa huu ilikuwa ni hii shule. Ahadi ya pili ilikuwa ni barabara. Ukweli ni kwamba kuna umuhimu wa hii shule kuwepo na kusimama ili watoto wetu waweze kupata elimu katika eneo hili, kwa sababu kwa umbali ambao tunatoka hapa, watoto wetu wanatoka hapa mpaka Nkende ni umbali mrefu, lakini pia lazima wakatize barabara ambayo pia ni hatari kwa usalama wao wanapoenda shuleni. Hii imenisukuma niweze kufika hapa kwa mara ya kwanza ili niweze kutimiza ahadi yangu, na mimi na furaha kwamba leo naenda kutimiza ahadi yangu. Ndugu zangu mliofika hapa, nilikuwa nimeahidi kwamba nitafanya sherehe katika kila kata, nichinje ng'ombe watu waweze kusherekea. Lakini swali ni moja, wakazi wa Nkende ni zaidi ya 6,000. Nikichinja ng'ombe moja itatosha mle wote? Itatosha? Unaonaje tukaiconvert tukaipeleka kwenye hii shule na watoto wakasoma na watoto wetu wakaendelea kusoma katika shule hii? Kwa hivyo kikubwa ningependa leo nifanye kitu kimoja ambacho kitarahisisha hii shule iweze kukamilika haraka. Nimeona hapa mmejenga madarasa mangapi?
Matano na ofisi.
Matano na ofisi. Na hapo naona hakuna mabati, hakuna mbao na bati, si ndio?
Ndio.
Kuna bati, kuna mbao ngapi? Kuna bati ngapi? Hamuna, eh? Alafu mimi naamini ikishapauliwa hatua ya pili inafuata. Mimi naomba tushauriane. Mimi Michael Kembaki, na kwa sababu nataka shule hii iweze kufanyika haraka, nitaleta mafundi wangu mwenyewe, nitaleta vifaa vyangu mwenyewe, nitaleta bati zangu wenyewe, na hii shule ipauliwe. Kwa hivyo na hii kazi itaanza mapema, na kwa sababu ahadi yangu ilikuwa kwamba shule hii ifunguliwe watoto waanze kusoma mwakani. Na hii niweke wazi, si mfuko wa jimbo. Hii pesa inatoka kwenye mfuko wangu ili kuhakikisha kwamba shule hii inasimama na kutimiza ahadi niliyoitoa kwenu wakati nikiomba kura. Kwibanga oye! Kwibanga oye! Kwa hali hii ninaamini nitakuwa nimeondoa ahadi yangu moja, ibaki ahadi nyingine ya barabara. CCM oye! CCM oye! Hata kama wewe sio CCM, naomba tu tuunge mkono, si ndio jamani? Na mimi ukweli ndio nitasema, uongo sitaki kusema. Na katika popote pale nilipopita nikatoa ahadi, nitapita na ahadi hiyo. Mungu anisaidie niweze kutimiza ahadi zote. Nachowaombeni, naomba mniunge mkono na naomba mniombee kijana wenu, muonsabere mkokoti wenyu ili niweze kutimiza ahadi zote.
Kwa majina naitwa Lameck Cleophas Wambura Mgale. Kwa shule yetu naomba Mheshimiwa Rais na serikali nzima, naomba watusaidie kwa hii shule ikishapauliwa na Mheshimiwa mbunge, naomba tusaidie atusajilie haraka na wanafunzi pia waingiemo, tuletee na walimu. Na pia kwa jambo la Mheshimiwa mbunge alichosema ni jambo zuri sana, limetufurahisha moyo. Kwa kusimamia kuanzia wa mafundi vifaa vyote vya kuingilia. Tunamshukuru kwa hilo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy To you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.